Dar24. Leo uko na mimi Nuru Mbilinyi ambaye nitaenda kukusomea vichwa vya habari vilivyobeba uzito katika magazeti ya leo. Ni tarehe 24 Novemba 2016. Moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe, habari iliyobeba uzito Alhamisi ya leo inasema serikali yashtuka, ni kuhusu utumbuaji majipu. Pia ni habari inayoendelea katika ukurasa wa pili. Mwakyembe agundua mawakili makanjanja ni habari katika ukurasa wa tatu. Utendaji Magufuli wa Mkuna Mwinyi ni habari katika ukurasa wa tano. Yaliyomo katika gazeti la Nipashe leo, pingamizi samaki wa Magufuli, hiyo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Lissu agonga mwamba fidia kesi ya uchunguzi, hiyo ni habari katika ukurasa wa 8. Na ukurasa wa 29 habari inasema Lema asubiri Jaji Kisongo. Hizo ni habari katika gazeti la Nipashe leo. Mwananchi Alhamisi leo nakutana na habari iliyobeba uzito ikisema siri nzito kikao cha JPM Lukuvi. Hiyo ni habari katika ukurasa wa 4. Bodi ya mikopo ya waponza wanafunzi 1000 sauti. Wanachuo Dodoma wadaiwa kujiuza kwa kutumia picha, nayo ni habari katika ukurasa wa 30. Abbas Tarimba, mabadiliko Yanga hayaepukiki, pia ni habari katika ukurasa wa 36. Ukurasa wa 3 kuna habari inasema polisi wanne mbaroni kwa kumvua nguo mchungaji wa kanisa. Chadema yatimua viongozi wote wa mkoa Dodoma. Kampeni ya kumng'oa Trump yashika kasi. Hiyo ni habari katika ukurasa wa 30 wa gazeti la Mwananchi. Katika gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu Alhamisi ya leo nakutana na habari iliyobeba uzito ikisema wafanyakazi wadai wateule wa rais wanatumia madaraka yao vibaya, tunaonewa, waziri mkuu awajibu, nimesikia kilio chenu na kifanyia kazi. Hiyo ni habari katika ukurasa wa 3. Chadema yavunja uongozi Dodoma ni habari inayoendelea katika ukurasa wa 4. Matamko ya vitisho tangu achaguliwe kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Paul Makonda amekuwa akitoa kauli tata zinazoonyesha unyanyasaji kwa watumishi wa umma. Kauli ya mwalimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Misungwi mkoani Mwanza, Eliud Mwaiteleke, alimwamuru mwalimu mkuu adeki darasa. Maded wa kila kiapo. Baadhi ya mawaziri wakuu wa mkoa wa wilaya wawajibisha watumishi bila kuwa na mamlaka. Pia kuna habari inasema TBA imezuia matumizi ya simu za mkononi kwa watumishi wakati wa muda wa kazi. Watumishi wanatumbuliwa na kuvuliwa madaraka bila kupewa hata nafasi au haki ya kusikilizwa. Hizo ni habari katika gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu Alhamis ya leo. Majira, gazeti huru la kila siku, Alhamisi ya leo nakutana na habari iliyobeba uzito ikisema CAF Bara Seif ajitafakari upya, Sakaya amtaka afuate utaratibu, azungumzia mgogoro. Hiyo ni habari katika ukurasa wa 4. Wadau wa umeme da lipokeeni ombi la TANESCO, pia ni habari katika ukurasa wa 2. JPM ameleta tsunami vita ya rushwa, Mwinyi. Hayo ni maneno ya Mwinyi, yanapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Waajiri wasiotoa mikataba kukiona, Majaliwa awaonya COTU Kenya wamtamani JPM, pia ni habari katika ukurasa wa 4. Upande wangu wa kulia wa gazeti la Majira nakutana na habari ikisema Mufti Mkuu Maulid kitaifa itafanyika Singida. Hiyo ni habari katika ukurasa wa 3. Katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, habari iliyopewa uzito, mmiliki meli ya Magufuli aibuka, ataka alipwe trilioni 1 shehena ya samaki waliogawiwa kwa wananchi. Hiyo ni habari katika ukurasa wa 4. Mgambo wa mbunge wa ua kwa risasi Mbeya, pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3. Chadema wavunja uongozi Dodoma ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 5. Mawakili wa Lema wapambana kotini, hiyo ni habari katika ukurasa wa 5. Siku 141 koti yashindwa kutoa mwenendo wa kesi, hiyo ni habari katika ukurasa wa 18. Katika gazeti la Habari Leo, habari iliyopewa uzito inasema tukta yalia na timua timua, Majaliwa asisitiza nidhamu serikalini, Wakenya wamwomba Magufuli akawanyooshe.
Mwinyi, Magufuli ameleta tsunami kwa mafisadi, asema kasi yake haijawahi tokea. Hiyo ni habari katika ukurasa wa pili. TANESCO zidi kubanwa bei ya umeme, pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa pili. Maabara ya kupima ugonjwa wa kifua kikuu kwa kutumia panyabuku imezinduliwa Da. Makonda amepiga marufuku wauzaji holela wa samaki na mboga mitaani, badala yake wauze sokoni. Pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 5. Hizo ni habari kuu katika gazeti la Habari Leo.
Muda ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya kila mwanadamu. Najua foleni za ufanyaji malipo ya ada za shule zinakuchosha. Mfumo wa kisasa wa Ada Lipa unailetea idara ya elimu uwezo wa kupokea malipo moja kwa moja kutoka kwenye simu ya mkononi. Lipa ada popote ulipo. Foleni sasa basi. Tupigie simu kupitia 0754 869 302 kuunganisha shule yako sasa.